Naam, karibu tena mtazamaji. Katika jamii nyingi za Kiafrika ni mwiko kwa mwanamume kuonekana akibeba kikapu akielekea sokoni kununua bidhaa za nyumbani kama vile mboga, viungo na hata kutafuta kuni. Swala lingine huwa limetengewa wanawake, ila katika jamii ya Bajuni iliyoko katika kaunti ya Lamu ni jambo la kawaida kuwaona wanaume na vikapu wakienda sokoni. Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaarifu.
Katika jamii nyingi za Kiafrika, wanaume wamewatwika wake zao mzigo wa kwenda sokoni kila uchao kununua bidhaa za matumizi ya kila siku nyumbani. Katika jamii ya Bajuni iliyoko kaunti ya Lamu, wanaume wanaendeleza mila yao inayowataka wao kutekeleza majukumu haya ya kwenda sokoni.
Kidini yetu ya Kiislamu na kikalcha yetu, wenda wafaa kwenda sokoni ni wanaume. Waweza kufanya, mwenye uwezo wa kwenda leo anaenda kila siku leo sokoni. Mwenye uwezo wa wiki anachukua ration yake ya wiki, ziteweo za wiki anaweka nyumbani, na wengine wanachukua ya mwezi. Inategemea nguvu zako.
Wanasema kuwa wake wao hushinda majumbani tu ili kutunzwa kama malkia.
Mwanamke ni mke wa kuwa nyumbani, yeye ni sultan wa nyumbani, na bwana ndiye mwenye kutafuta chakula, ndiye mwenye kuleta pesa.
Mambo ya zamani kwa tukibeba vikapu, tukitia tamata, tukitia mboga, tukitia karoti, tukitia kila aina ya chakula hapo tukipeleka majumbani.
Katika vichochoro vya mji wa Lamu utaona wazee warefu kwa wafupi wakifululiza au kutoka sokoni na vikapu vyao, aidha mikononi au mabegani.
Na kikalcha yetu ni hivyo hivyo. Akionekana, mbona mke wako umekwenda, umemwona sokoni? Sasa mimi nikija namwambia umekwenda kufanya nini sokoni? Labda mathalan kama matokeo niko safari hakuna mtu, ndo hukubali mke wako aende sokoni. Pia akinaenda sokoni amejifunga vizuri, amevaa vizuri buibui, amevaa ninja mfano.
Wanapuzilia mbali dhana kuwa waume wa Kibajuni wana wivu kuwaachilia tu wake zao. Wanaongeza kuwa hofu ya kutongozwa kwa wake zao yategemea mtu binafsi.
Pengine tu mathalan mke wako umeenda sokoni, umemwona mtu anamtongoza, sasa huwa mambo na kisheria imekwambia asende, wewe kwa nini kumwacha kwenda?
Kwa sasa waume wengi wameacha kutumia vikapu na sasa wanabeba mifuko, na hili ni kutokana na mkengeuko wa maisha.
Na mambo yaliyoko sasa ni mambo ambayo yanafuata kizungu, watu wanabeba mifuko.
Hii paper bag ni by accident, lakini kesho kiwa Mungu mtaniona nikiwapita na kapu.
Hata hivyo, wanalalama kuwa vijana wa sasa wamepotoka kwa kuacha mila hii ya jadi.
Wanaume hawajakuwa na shughuli hizo kabisa, hati kwamba leo yeye atakwenda sokoni angalie samaki anataka ni huyu apelekee mama, ama atukue mboga mboga za kawaida apelekee mama. Vitu kama hivyo kwa generation yetu ya leo hakuna mwelekeo kama huo.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Lamu.